Ya Pwani ambapo waziri wa madini Hassan Joho na gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro wameamuru kampuni ya saruji ya Simba kusitisha shughuli zake. Hii ni kufuatia hofu kuwa kampuni hiyo inaleta madhara ovyo kwa mazingira. Akizungumza katika ziara ya ukaguzi katika kampuni hiyo, Gavana Joho ameeleza kuwa kampuni hiyo imefeli kuzingatia sheria zinazolinda uendeshaji wa kampuni hiyo, akisema kuwa ina athari mbaya kwa wakazi walio karibu na kampuni hiyo. Aidha, malalamishi kuhusu kampuni hiyo yamezidi kutolewa kwa muda sasa.
Toka huko.
Sisi tuko pande ya nini? Sasa gavana, wewe ushasema, gavana umeshasema malori yafungiwe, kwari zifungwe. Kuna shida hapo? Na whoever, and it is the interest, for the interest of Mombasa Cement, Simba Cement to come on the table quickly, sivyo? Very quickly ndio shida yake itatuliwe. Hii mambo ya madini sisi tumeamua lazima kwanza ifae wananchi pale ambapo wanapotoka.
Kesho pale atafungwa. Kwa hivyo kwari kuanzia kesho asubuhi imefungwa na malori haitapakwa pale. Tumekubaliana?
Tutaweza kuwashauri wenye kampuni waweze kufuatilizia. Na jambo kubwa zaidi ni swala la blasting permit. Sasa hivi kulingana na rekodi zetu kutoka kwa ofisi ni kuwa hapa permit ya blasting inaendelea na ni zaidi ya miaka 4 hajaweza kuapply for blasting permit. Na ndio kwa sababu ya hilo tutaweza kuwapatia orders ya kucease operation zote masuala ya blasting na any blasting activity blasting hapa. Pia tumepokea malalamishi kutoka wananchi wa area hii hapa, masuala ya vumbi kukua lingi, masuala ya nyumba zao kuweza kuvunjwa kutokana na blasting activity ambayo inaendelea hapa. Kwa hivyo kwa sababu ya illegal activities ambazo zinaendelea.